Habari za leo mwana SnS, bila shaka umzima wa afya. Nikukaribishe tena Simulizi na Sauti. Na leo nimekuja kwako kwa kuonyesha tu kitu kimoja. Siku chache zilizopita hapa Simulizi na Sauti niliweza kuposti makala, na nimekuwa nafanya makala za silaha mbalimbali kwa muda mrefu sasa. Na hii makala ambayo nilikuwa nimeiposti ilikuwa ya pekee kidogo kwa sababu sijawahi kufanya silaha hiyo. Ni kuhusiana na ndege ambayo ni tunaweza tukasema ni ipo yenyewe tu, na ndege hiyo ni V-22 Osprey ambayo ni ndege ya kwa ajili ya usafirishaji wa wanajeshi, na jeshi la Marekani liliibuni hii kwa ajili ya kuweza kuwatoa wanajeshi hao katika uwanja wa kivita. Sasa ndege hii ilikuwa imekuja nchini Tanzania na ubalozi wa Marekani ukawa umeposti katika peji yao. Kumbuka kulikuwa kuna yale mazoezi yanayojulikana kama Justified Accord 2025 ambayo yamefanywa kati ya jeshi la Tanzania la wananchi JWTZ ama unaweza ukaliita TPDF pamoja na majeshi ya Marekani. Kwa hiyo sasa wanajeshi wetu wakawa wamebahatika kupanda ndege hii, baadhi yao ambao lengo la mazoezi haya ilikuwa kuweza kukuza ile ama kuweza kupata ule wepesi wa usafirishaji wa wanajeshi, na hivyo katika hayo mazoezi ikawa nadhani tukio kubwa lilikuwa kupanda ndege hii. Kumbuka ndege hii ni nadra sana, teknolojia yake ni ya adimu sana katika teknolojia za kijeshi, na hivyo nikawa nimeona baada ya kuiona video hii mwana SnS, nikasema nije kwako na kukuletea video hii, lakini sio tu kukuletea video hii bali kukukumbusha kama ulikuwa hujaangalia makala hii, na hii makala just a coincidence, sio kama labda nilijua kutakuwa kuna mazoezi yatakayohusisha ndege hii V-22 Osprey, hapana, ilikuwa coincidence tu nikaona nifanyie makala ndege hii, lakini baada ya kuwa nimeifanyia makala ndege hii, God is good naweza kusema, na imekuja Tanzania. Hii pia inazidi kuonyesha umuhimu na wa kile ambacho tumekuwa tunakifanya SnS, Simulizi na Sauti. Yani tumekuwa tunaleta makala za hizi silaha mbalimbali ama hivi vifaa mbalimbali vya kijeshi ambavyo ni nadra kuviona ama kuvisikia, lakini vipo na vimekuwa vinatumika. Kwa hiyo kupitia hapa unakuwa unapata nafasi ya kukifahamu kinafanyaje kazi. Leo kama ilivyo imeonekana hiki kimeweza kuja nchini Tanzania, na kama nilivyosema ni ndege ambayo ni ya kipekee sana, teknolojia yake ni ya kipekee sana. Nimeielezea vizuri sana kwenye makala hii ambayo ni mbichi, haina hata wiki mbili. Unaweza ukaiangalia hapa Simulizi na Sauti kuhusiana na ndege hii ya Kimarekani ambayo kama nilivyosema hii wakati wa kutua ama kupaa inakuwa kama helikopta ya kawaida, na zile pangaboi zake wakati inapaa zinakuwa zimeelekea juu, lakini itakapofika angani zinabadilika, zile zinabadilika na kulala zenyewe zina tilt, ndio maana inaitwa tilt rotor. Zikilala ndege hii inakuwa na sifa tena nyingine kabisa, kama ndege ile unayoona ndege ya abiria ile inavyoruka, ndio inakuwa na sifa hizo, inakuwa na kasi sana, ndio maana inapendwa na Marekani wakaamua kubuni hii. Kwa hiyo ina uwezo wa kuondoa wanajeshi haraka sana katika uwanja wa kivita. Ndege hiyo ikiweza kutilt ina uwezo wa kufikia kasi ya mpaka kilomita 500 kwa lisaa. Kwa hiyo ni kasi ambayo ni kubwa sana. Kweli imekuwa ina changamoto, imekuwa na ajali kadhaa, na ajali zake karibu zote zilizotokea hamna aliyetoka. Yani ina maana uponaji ni 0%. Wengi walifariki na Marekani ikawa imezisimamisha baada ya ajali ya kwanza 2007 ikawa imerudisha tena katika matumizi, lakini baadaye tena ajali nyingine ikawa imetokea huko Japan. Kwa hiyo imekuwa ni ndege ambayo ina hizo changamoto, hata marubani wenyewe ni ngumu sana kuzimudu na kuweza kuziendesha, kuzicontrol. Kwa hiyo mwana SnS, nikawa nimeona nikuletee hii video uweze kuiona jinsi wanajeshi wetu walivyopanda. Kama nilivyosema, ni video ambayo imewekwa na ubalozi wenyewe wa nchi ya Marekani, kama unavyoweza kuona wanajeshi wetu wakipanda hapo kwenye ndege hii ambayo ina teknolojia ya kisasa sana katika uwanja wa kivita, na Marekani wenyewe wakiwa nadhani wameangalia wakaona iendelee kuwepo katika majukumu yao ya kijeshi. Na ndege hii imekuwa assigned kwa jeshi la Marekani la majini, the Marines, unaweza ukaona ndo ambao wamekopo wana ndege hii ambayo imekuja Tanzania kwetu. Sasa na ndege hii baada ya kuwa imefika ndio ikawa imekuja, bila shaka itakuwepo imetokea kwenye zile meli zao zile aircraft carriers, kwa sababu ni ngumu yenyewe kutembea umbali mrefu kiasi hiko, labda iwe imetokea labda kambi ya karibu, labda tuseme Djibouti ndo kambi ya karibu na sisi, ama lazima itakuwa imetokea kwenye aircraft carriers ambazo zinakuwepo ziko hizi ndege pamoja na ndege nyingine nyingi. Ndo tunaona imekuja sasa nchini Tanzania katika mazoezi haya ya kijeshi.
Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.